Wengine wanashabikia mpira kwenye Instagram, wanashabikia mpira kama majumbani, hawajui maana ya mpira ni nini. Maana ya mpira ni kuangalia timu yako ina ubora gani, timu yako imesajili nani na nani anacheza kwenye nafasi gani. Lakini unaweza kuwa umesajili wachezaji wengi, lakini wengi wakawa na quality ya uchezaji mmoja. Kwa hiyo lazima utapata wawili au utapata watatu ambao hao wachezaji wanaenda kufanyaje, wanaenda kukusaidia. Kwa msimu mmoja huwezi kusajili wachezaji 12 ukasema unaenda kushindana na wachezaji wote 12 wageni. Hawajazoea ligi ya Tanzania na wengine sio wazuri, wengine watakuwa wazuri. Kama msimu huu sisi tumesajili wachezaji kwa haraka haraka kabisa, unaona tumemuona nani, Debora kaingia kwenye mfumo moja kwa moja. Umeona, tunaweza kusema ni type ya Sakho. Umeona, kwa hiyo Mutale akizoea tu ardhi yetu vizuri, basi tunamuona yule pale. Na dirisha dogo tunaangalia huyu hatufai, yule anatufai, hatufai. Basi waondoke. Lakini msimu unaokuja watatusamee ndugu zetu, tutapambana. Lakini msimu huu tumewaachia ubingwa.
Ila inaendelea kuwa shindano la tatu hili. Yanga bingwa ligi kuu, Azam nafasi ya pili. Yanga bingwa CRDB FA, Azam nafasi ya pili. Yanga bingwa ngao ya hisani, Azam nafasi ya pili. Inatosha kusema kwenye hii misimu mitatu upinzani wa Yanga na Simba umebaki kwenye utani wa jadi, lakini sio uwanjani.
Kwa wana deserve kukaa kwa nafasi zao. Sisi binafsi tumezungumza sana, viongozi wetu walikuwa wanalegalega kwenye nafasi zao. Viongozi wetu kwa tukizungumza hawatusikilizi, lakini sasa hivi naamini kabisa viongozi wataenda kutega masikio kutusikiliza nini tunakiongea, kwa sababu sisi ndio tunaumia, sisi ndio wenye timu, sisi ndio tunajua pale kuna makosa.
Ndio hapo
Viongozi wamekaa kwenye management, umeona, wanaweza akasema huyu anafaa kucheza, huyu hafai, lakini sisi mashabiki tuna jicho la kuona kwamba yule anatufaa, yule hatufai. Umeona, na kocha anaweza kusema yule anatufaa, yule hatufai. Kwa msimu huu hatuwezi kusema tuna wachezaji, bado ni wageni, bado ni wageni. Tumeshaona wachezaji watatu wanne wameingia kwenye mfumo, lakini wengine tunasema yes, huyu anatufaa, huyu hatufai. Lakini mimi kuna wachezaji nishaona kama watano hivi hawatufai 100%. Watano, ila siwezi kuwataja kwa sababu watavunjika moyo.
Ah, wewe inatakiwa wataje.
Wachezaji watano 100%.
Wewe inatakiwa wataje.